Kwa habari motomoto kutoka ndani na nje ya Tanzania, usiache kufuatilia TV yako pendwa ya Mwanga TV. Unachotakiwa kufanya ni kulike, kusubscribe, lakini pia usiache kutupia komenti yako na usiache kushare kwa watu wengine. Mwishoni mwa mwaka 2019, katika mitandao mbalimbali ya kijamii kilisambazwa kipande cha video ambacho kiliumiza watu wengi baada ya kumshuhudia mwanafunzi ambaye alifichwa vifo vya wazazi wake ambao walikuwa wakielekea mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kusherehekea mahafali yake ya kidato cha nne, lakini kutokana na mvua ambazo zilikuwa zinaendelea kunyesha huko mkoani Tanga, walisombwa na maji na kusababisha vifo vya wazazi wake wote wawili, lakini pamoja na wadogo zake. Mwanafunzi huyu ni Anna Zambi mwenye umri wa miaka 16 ambaye kwa sasa yupo mkoani Arusha kwa ajili ya kujifunza masomo ya kompyuta, lakini kubadilisha mawazo kutokana na mambo ambayo amekumbana nayo. Hivi karibuni Baraza la Mitihani la Taifa NACTE lilitangaza matokeo ya kidato cha nne, ambapo miongoni mwa wanafunzi waliokuwa wakisubiri matokeo hayo ni binti Anna ambaye amefaulu kwa kiwango cha division 2 ya 14. Kutokana na matokeo hayo, Anna amesema kwa sasa anatamani kusomea sheria ili aweze kuwasaidia watoto wenzake ama wale watu ambao wameshindwa kupata msaada wa kisheria. Mwanga TV ilipata fursa ya kutembelea eneo ambalo Anna anaishi kwa sasa na kupata fursa ya kuzungumza naye mawili matatu, akitueleza malengo yake kutokana na ufaulu alioupata, lakini kipi tutarajie kutoka kwake baada ya matokeo hayo. Je, alitegemea matokeo haya ama yamekuja ndivyo sivyo? Anna anatueleza kwa undani zaidi.
Mtihani wa form 4 mwaka huu ulikuwa mgumu kidogo, maana tulibadilishiwa format ambayo tulikuwa tumeizoea. Kwa hiyo ilituia vigumu kidogo kuufanya. Toka kwenye format ya mwanzo tulikuwa hatu briefly explain sana, lakini kwenye format hii ya sasa tumewekewa essay nyingi, na kwenye mitihani baadhi tulikuwa tunachagua maswali, lakini mingine tulikuwa tumeletewa hivyo hivyo. Kwa hiyo hivyo ikaleta ugumu, hatujazoea kuandika sana, kwa hiyo imetuletea ugumu, ndio changamoto ilipotokea hapo. Sikuwa nimekitegemea hichi, naona tofauti kidogo, lakini hicho hicho namshukuru Mungu. Nilikuwa natazamia division 1. Ni nataka kwenda A level na nataka kusomea HGL ili nisaidie mimi kuwa mwanasheria, maana ndo ndoto yangu. Nataka kuwa mwanasheria ili nisaidie wengine na kupambania haki za wengine. Kuna wengine wanashtakiwa bila makosa sahihi, nami nikiweza nataka kuwasaidia. Nilianzishiwa computer course nisome ili kupunguza mawazo, na mimi ni mpenzi wa kusoma vitabu, nilikuwa nikisoma vitabu mbalimbali. Na hivyo zilinisaidia, maana nilikuwa nikichangamana na wenzangu, na hivyo nilikuwa nikijihisi kama sijatengwa, kwa sababu wenzangu walikuwa wakikaa na mimi na hata familia yangu ilikuwa ikikaa na mimi na kunipa support. Kwa hiyo ndivyo ilivyonisaidia. Mimi nawashauri wasivunjike moyo, bado kuna vitu mbalimbali ambavyo wanaweza kufanya ili wasikate tamaa kimaisha, wasije wakajiingiza kwenye makundi mabaya na mwisho wakapata mimba, hasa watoto wa kike. Wajiingize kwenye sehemu mbalimbali, kuna kusomea ualimu wa chekechea, wanaweza wakapata huko ajira, kuna kusomea cherehani, wanaweza wakawa mafundi na kujishonea wenyewe, mwisho wakapata hela zao wenyewe. Wasikate tamaa, na kama wakiweza warisiti mitihani yao, na wala wazazi wao wasikate tamaa, waendelee kuwasomesha hivyo hivyo, maana hakuna anayepanga kufeli, ila inatokea tu na mabadiliko yanavyoenda. Mimi ndo ninachowashauri. Shughuli ambazo napenda kuzifanya ni hizi za nyumbani tu, kuwasaidia dada kupika na kazi nyingine kama kukaa na mtoto na kusoma vitabu pia hivyo.
Haya ni baadhi ya matukio ambayo unaweza kuyapata katika chaneli yako pendwa ya Mwanga TV, lakini pia usiache kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Teresia Ambrose.